Tunaelezwa kwamba mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali ilionyeshwa wilayani Arumeru imeharibu zaidi ya ekari 125 za mazao yakiwemo mashamba ya migomba na kuharibu makazi ya watu, ambapo zaidi ya kaya 500 zinahitaji msaada wa haraka ukiwemo wa chakula. Mwandishi wetu kutoka kwa Arumeru ametutumia taarifa ifuatayo.
Wananchi wa maeneo yaliyoathiriwa na mvua hizo wamesema zilianza majira ya saa 10 jioni na zilinyesha kwa muda wa dakika 45, lakini zimesababisha madhara makubwa kiasi kwamba migomba yote ambayo wanaitegemea kwa chakula imeharibika pamoja na nguzo za umeme na baadhi ya makazi yao. Wakizungumzia athari zilizowapata wakazi wa eneo hili, Bi Felista William Nanyaro, Neema Johnson na Philemon Ndose wamesema wanahitaji msaada wa haraka ukiwemo chakula na malazi ili waweze kujinusuru katika kipindi hiki kigumu.
Yaani kwa kipindi hiki tumeona ni cha mara ya kwanza katika, yaani mimi niseme katika kuzaliwa kwangu sijawahi kuona. Yaani asilimia kubwa watu wa Meru sisi tunategemea mgomba. Kula ni huo huo mgomba. Watoto wako shuleni tunategemea kufundisha watoto kutokana na shule. Hata huyu ng'ombe tuliye naye sasa hivi anategemea huu mgomba kulisha. Sijui tutalisha na nini. Kwa hiyo kikubwa ni serikali tuangalie tutaishije.
Ilikuwa mvua ni ya kiasi, lakini ilikuwa na mawe mazito, alafu na upepo ulikuwa ni mkali ambao uliambatana na kuangushwa kwa miti.
Vile tunavyotegemea tutavuna kitu tunakosa. Pili, kule kwetu nyumba zimebomoka, waya za umeme zimelala chini, tunategemea kurejesha mikopo.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda na timu ya kitengo cha maafa ya mkoa wametembelea maeneo yaliyopatwa na janga hilo na kumwagiza mkuu wa wilaya ya Arumeru Bi Hasna Mwilima kufanya tathmini na kutoa taarifa za haraka ili serikali iweze kujua kiasi cha msaada kinachohitajika.
Kwa sababu hali hii imetokea hapa, tuko juu, lakini kuna watu wamejenga mabondeni, na hii nalizungumza ni kwa mkoa mzima. Embu watu ambao wamejenga mabondeni wawe makini sana, wawe na tahadhari. Wewe kama unaona nyumba yako iko mahali pabaya panajaa maji, kwa sababu maeneo yanayojaa maji yanafahamika, uanze kuweka utaratibu wa mapema wa kusogea pembeni mpaka msimu huu wa mvua ambazo zimeanza vibaya upite. Vinginevyo tutaanza maafa ya kupoteza wananchi, na sisi kama serikali hatuko tayari kuona kwamba wananchi wanapoteza maisha yao.
Miundombinu ya umeme imeharibika, lakini hata na hapa pia. Lakini uzuri tumekuja na meneja wa TANESCO kwa ajili ya kudisconnect ili wananchi wasije wakapata madhara, especially watoto wadogo.
Ni siku ya pili tu tangu mvua kubwa zilizoanza kunyesha mkoani Arusha zimeanza kuleta madhara makubwa kwa baadhi ya maeneo mkoani humo. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.